Ya kuzingatia ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia hii dini kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini tayari imekamilika. Kama dini imekamilika, mimi na wewe tunatakiwa tuifuate dini kwa usahihi, tusifuate dini kwa jazba, tusifuate dini kwa miemko, tusifuate dini ili mradi tu kwa kuwa upo katika kikundi fulani watu waweze kukufuata, hata kama haki unaijua unapindisha, unapita mule ambapo kikundi chako kinataka. Tunapoona haki imedhihiri, hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani imezungumza kitu gani, tafsiri aya, tafsiri hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyotakiwa. Allah anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ushahidi, anatupigia picha tuone mimi na wewe namna gani kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokawa na wale wenzake, alivyokawa na wale maswahaba. Allah anatuambia Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja nao, ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, wenye nyoyo imara, wenye nguvu juu ya makafiri, tena wanahurumiana baina yao. Tarahum rukaan sujada, utawaona wanarukuu kwa pamoja na wanasujudu kwa pamoja. Yabtaghuna fadila minallahi wa ridwana, wanatafuta fadila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Ndo lengo la Uislamu, ndo lengo la kuletewa sisi neema hii. Watu tufanye mambo kwa ikhlasi, tufanye mambo kwa ajili ya kutafuta sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kila mmoja anaamua tu, anakaa pale, anajirekodi, anatoa matusi, anazungumza maneno ya kejeli, anazungumza maneno mabaya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala sehemu kubwa hawatangazi, mtu anajitangaza mwenyewe ajulikane katika jamii. Ni jambo baya sana. Mtu ana amali nyingi, amali za mawaidha, ana darasa anafundisha, ana amali kadha, amali kadha, amali kadha, anafanya mambo mengi, lakini ndani yake hakuna ikhlasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anataka ahsanu amala. Allah anataka matendo yaliyokuwa mazuri. Allah hataki matendo mengi. Na hata kama uko na matendo mengi, matendo hayo yanatakiwa kuwa vizuri. Unaweza kuwa na matendo mengi sana, amali fulani upo, unatoa sadaka, unafanya hivi, unafanya, lakini matendo yako sio ahsanu, sio mazuri, hayana uzuri ndani yake, hayana ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akujaribuni nani kati yenu atakuwa na matendo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kushirikia hili vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.